Haleluya. Mwana wa Mungu Yesu Mwokozi wangu alinikomboa kwa damu. Mwana wa Mungu. Jared Omanga, karibu, karibu, karibu. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri.
Tumsifu Yesu kanisa.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Kwa majina naitwa Jared Omanga na nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Ninao furaha kusimama mbele yenu kwa ajili ya hii nafasi ambayo Bwana amenipatia. Sichukulii kwamba ni kawaida, maana kulala na kuamka inagharimu mkono wake.
Amina.
Mimi nitatoa neno katika maandiko katika Zaburi 23 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema kwamba dada yetu utaweza nisomea.
Kitabu ni Zaburi mlango wa 23 mstari wa kwanza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Amina. Wapendwa, jioni ya leo tunashukuru Yesu maana ni mchungaji mwema.
Amina.
Ukiangalia katika ulimwengu wasiwasi ni mingi, kuna mambo mengi ambayo yanatendeka katika ulimwengu, lakini kwa ajili Yesu ako pamoja nasi tuko salama. Ukiangalia kuna wale watu hawezi lala usiku kwa ajili ya ile kuwa na ile wasiwasi, lakini sisi Yesu yetu ako pamoja na sisi. Tunapokusanyika mahali hapa inagharimu mkono. Nashukuru ametulinda wiki nzima, ametupigania, ametupa amani. Tunashukuru pia hata kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya kwa kuzidi kutupa amani na kutupa hata viongozi ambaye wanamjua Mungu. So ni jambo la kushukuru Mungu sana. Mimi nashukuru. Wakati mwingine sisi kama wanadamu huwa tutaweza tamani jambo lakini tukakosa kufikiria ile tamanio letu. So mimi kutoka wiki ijao nimepanga nikapata kuwa katika nyumba ya Bwana. Tamanio langu ilikuwa ni kwamba hii nafasi ambayo huyu Yesu amenipatia nisikose kuwa katika uwepo wake. Lakini sisi kama wanadamu kwa njia moja hadi nyingine unapanga hii inapanguka. Jioni ya leo mimi nafurahia kuwa katika uwepo wa Bwana. Nami najua kwamba vile tumeingia si vile tutakavyotoka. Pia nashukuru huyu Yesu kwa ajili ya nafasi hii ambayo ameweza kunipa. Maandiko yanatufundisha katika Matendo ya Mitume 20 mstari wa 35. Utanisomea hiyo pia. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 35.
Kitabu ni Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 35.
Amina.
Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hizi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Amina. Wapendwa, jioni ya leo ningependa huyu Yesu akapata kutusaidia ili tukapata kutoa neno lake. Kutoa kuna njia mingi ya kutoa.
Amina.
Kunao kutoa kifedha, utaweza toa mtu ukasaidia mtu, utaweza saidia mtu hata kineno, utaweza saidia mtu alikuwa ni mdhaifu kwa njia moja hadi nyingine ukamsaidia. So kunao njia mingi za kusaidia, na kwa yote wacha tukapata kusaidiana katika Bwana. Hiyo ndio njia nzuri ambaye tunaomba huyu Yesu kwa hii muda ambao ametuweka ulimwengu, maana maandiko yanatufundisha kwamba sisi ni wasafiri katika ulimwengu, bali makao yetu yako mbinguni. Wapendwa, sina mengi ya kusema, mbarikiwe kwa hao machache.